Tukisonga mbele ni kwamba wanaharakati na familia zilizoathirika na matendo ya kasisi mmoja wa dhehebu inadaiwa kuwa potovu anadaiwa kusababisha vifo vya watoto wawili kwa kuwalazimisha kufunga, wameeleza ghadhabu zao kuhusu shughuli za kanisa hilo.
Na mtazamaji, wakizungumza baada ya kasisi huyo kushtakiwa katika mahakama ya Malindi, watetezi wa haki za kibinadamu wanataka serikali kufukua miili iliyozikwa na kuifanyia uchunguzi kamili.
Huu ni kwa wanawake wote ambao wako pale nje, ambao wako pale kwenye lile kanisa. Kuachilia mtoto wako ambao umemzaa mwenyewe afariki kwa njaa ni jambo ambalo linasikitisha sana. Na community ambayo pia iko kule, sijui ni kwa nini imekuwa brainwashed ama wamekuwa radicalized kiasi cha kuwa mpaka wanachia watoto wanafariki wakiona.
Exhumation ifanywe na ifanywe kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunajua ya wale ambao wameshtakiwa wako na njama ya kuweza kutoa mili katika ile makaburi. Kwa hivyo exhumation ifanywe kwa haraka.
Kwanza tunaghadhabishwa sana na yale matukio ambayo yanaendelea pale Shakahola. Inakuwaje kwaje, yani unaona mtumishi wa Mungu ambaye anaaminika na community anaenda kuanza ku brainwash community members na kuwageuza wakitumia dini. Tumeona haikuwi ni vizuri. Na wito wangu mkubwa ni kwa hili shirika la NCCK ambao ndio wanaangalia ni vipi makanisa yanaendeshwa. Kesi ya Pastor Mackenzie haijaanza leo ama jana. Jana kwa arrested, leo kwa arraigned court na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 ni kitu ambayo inaghadhabisha.
Ningeomba hii issue, it is of public interest. Families are in agony. So the earlier this process is done, the better. Families wapate kujua kuwa watu wao walikufa katika hali gani, na wale ambao wako na hatia wachukuliwe hatia, ile process ya kiserikali ichukuliwe ya kisheria.
Na mbali na mtazamaji, ni kwamba serikali imeraiwa kujenga